Jumla ya miaka 13 tangu kuadhimishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010, baadhi ya Wakenya chini ya mwenge wa mpango maarufu wa marekebisho ya katiba sasa wamependekeza marekebisho ya katiba kupitia kura ya maoni. Kundi hilo linasema liko mbioni kukusanya zaidi ya sahihi milioni 1 kusaidia azma yao inayotaka vipengee mbalimbali kubadilishwa ili kuwafaa Wakenya. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Will now waive it.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 13 tangu kuadhimishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010, baadhi ya Wakenya sasa wanataka marekebisho yafanyike kwenye katiba hii ili kuwafaa Wakenya wote. Wakiongozwa na mkurugenzi wa zamani wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi PLO Lumumba, kikundi cha watetezi chini ya mpango maarufu wa marekebisho ya katiba wanadai ni wakati mwafaka kwa marekebisho kufanyika, marekebisho ambayo yanapaswa kuleta ushirikiano zaidi wa wananchi katika uongozi wa nchi, haswa katika masuala ya siasa.
Because the augur of corruption continues to be an albatross around the neck of our country, undermining our growth and in many ways stunting our growth. We believe that that area should be examined.
Kundi hilo linasema kuna haja ya kuangalia tena suala la uwakilishi chini ya katiba ya mwaka 2010 pamoja na mapitio ya mfumo wa sheria. Lumumba pia amesikitishwa na muundo wa serikali ya sasa ambao wanasema unapaswa kuangaliwa.
For the last 10 years we've been grappling with the question of representation of women, but that is not the only area that we ought to focus on. We believe that we should look at marginalized communities. Do they think and feel that they are part of Kenya?
It is only in order, it is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it.
Wafuasi wa katiba ya mwaka 2010 wameelezea wasiwasi wao kwamba viongozi wa kisiasa wanaweza kupanga njama ya kubadilisha sheria kuu kwa njia isiyofaa na isiyowashirikisha washikadau wote.
Leader of minority.
Na huku mswada ukisukumwa bungeni kutaka kubuni nyadhifa za kiongozi rasmi wa upinzani na naibu kiongozi wa upinzani, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amewataka Wakenya kuzingatia utekelezaji wa katiba kikamilifu badala ya kujaribu kuibadilisha. Karua amelalamika kuwa watekelezaji wa katiba wamewaangusha Wakenya na kusisitiza kuwa kubadilisha katiba hakutabadilisha mitazamo ya utawala. Baraza la Kitaifa la Makanisa tawi la Nakuru limekariri kwamba kuzinduliwa kwa katiba kulikuwa kilele cha mapambano makali ya ukombozi, ambapo maisha ya watu yalipotea na familia mbalimbali kuteswa. Hii leo imeadhimisha miaka 13 tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010 ambayo ilitangazwa Agosti 27 mwaka 2010 na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kufuatia kura ya maoni mnamo Agosti 4 mwaka 2010.
Ladies and gentlemen,
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.